Kwa kuwa kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana kwa watu wasioitakia mema nchi hii. Wamekuwa wakiweka dosari ambazo hazipo kwenye swala hili la uchaguzi. Je, serikali imejipangaje kuwaelimisha zaidi Watanzania ukweli ambao wamekuwa wakifanya hivyo na uchaguzi umekuwa ni huru, na ndio maana wapinzani ni wengi ndani ya bunge, madiwani, wenye viti na kadhalika? Mmejipangaje kuwaelimisha Watanzania hawa?
Uchaguzi wa serikali ya mtaa si kwamba unaanza kufanyika kwa mara ya kwanza Tanzania leo mwaka huu. Ni uchaguzi ambao tumefanya awamu kadhaa huko nyuma. Na bahati nzuri mwenyekiti naye simama hapa pia mimi nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia CHADEMA, chama cha upinzani. Kama ingekuwa uchaguzi sio huru, mimi mwenyewe nisingekuwa mwaka 2014 kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Kivule. Nilishinda uchaguzi na nikawa mwenyekiti wa mtaa kupitia chama chao. Lakini ya pili, uchaguzi wa nchini huru, nilikuwa mbunge kupitia CHADEMA. Nilishinda kwa kanuni hizi hizi na katiba hii hii iliyopo. Na leo nimesimama mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti kama mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Hii yenyewe pia inaonyesha kwamba uchaguzi wa Tanzania ni huru. Nirudi kwenye serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato wa uchaguzi huu kanuni zimeandaliwa na wadau waliitwa wakatoa maoni yao. Tukachakata na wataalamu wakashauri, kanuni hii hapa imeshatolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameshatoa nakala hizi kwa kuwa mikoa wote na vyama vya siasa wanazo hizi kanuni. Hakuna mtu ambaye amekuja mbele ya Watanzania akakosoa kifungu chochote kwenye kanuni kwamba kimekinzana na katiba, kina mapungufu. Wamepokea, wameridhia, tunaendelea na mchakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeenda mbali zaidi, tumetoa mwongozo kwa wapiga kura. Hapa inaeleza nani ana sifa za kugombea, mchakato ndani ya chama, namna mbalimbali za michakato na usimamizi, na imetaja nani anapaswa kusimamia uchaguzi, na imewakataa mpaka watendaji wa kata katika kanuni hiyo ukisoma vizuri. Kwa hiyo mimi nitashangaa sana watu ambao wanakuja hapa wana hofu ya kuwa mikoa, wana hofu ya makatibu tarafa, wana hofu ya watendaji na watumishi wa serikali, lakini kanuni imeeleza ni nani ambaye anapaswa kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu cha tatu ambacho kimetolewa ni mwongozo kwa mpiga kura, na kanuni imeeleza kama mtu yeyote asasi za kiraia anataka kutoa elimu ya uraia, kuchunguza ndani na nje, kanuni imetoa mwongozo, kuna utaratibu wa kufanya.